Thank you, Lord. Thank you, Master. Glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory, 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 glory.
Wakati yote haya yanayoendelea, kuna gwanda linaloshuka juu ya kila mmoja. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuagiza na wewe kufanya wakati hawa wanatenda, na wewe kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuagiza kukitenda, kitende kwa Roho. Hapa saizi Roho ameshuka, mruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi.
Ajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Tanzania ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu.
Yo. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli nimemshukuru Mungu sana mimi. Naona ni sehemu ya maisha yangu kuonana na ndugu yangu mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu Lazaro.
Tulikataa kwamba si askofu mkuu, lakini askofu mkuu, maana ni sehemu isiyoisha hiyo. Kwa hiyo nazihesabu na siku zangu kwamba si rahisi kusema, lakini ningesema kwamba Bwana, nashukuru kwa kuwa nimeona jambo hili, waweza sasa kuniamulia. Lakini hayo yako mikononi mwa Mungu.
Amen. Bwana apewe sifa. Nadhani jana niliongea hapa, lakini kwa kuwa ndugu yangu alikuwa hajafika, ni vema niongee tena. Ninyi wa Pentekoste mna matatizo kweli. Mtu mambo haya yanayoitwa ya Kulola na Lazaro yamenishangaza sana, wakati hayako kwangu wala hayako kwa Askofu Mkuu Kulola. Nashangaa yanatoka wapi? Mpaka mmemsababisha kutoka Burundi hajapumzika aje hapa. Mimi ningesema taka kuondoa jambo hilo katika moyo wangu kabisa. Sisi tulikuwa na vita kweli na vikali kweli. Ndugu yangu, mgogoro ule uliotokea haukuwahi kuwa mgogoro wa Askofu Lazaro na Askofu Moses Kulola. Haujawahi kutokea kitu cha namna hiyo. Kama hamtaki kukubali, nendeni mahakamani mkaangalie kile majaji walikuwa wanaamua. Kama utakuta jambo la Askofu Kulola na Askofu Lazaro, uniambie, niletee document hiyo. Ilikuwa ni matatizo, mashambulizi ya mgogoro wa kile kinachoitwa Tanzania Assemblies of God. Sio mimi wala sio ndugu yangu.
Hallelujah.
Bwana akasema, maelfu ya watu walipokuwa wanamsikiliza, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genezareti. Ziwa au bahari, mtu aliyezama duniani maana yake amezama baharini. Ni dunia. Samaki ni wanadamu, wamezama baharini, ziwani. Kukaa kando maana yake umeiacha dunia, umeacha kuzama humo, kuzamika umekukimbia. Yesu alisimama kando ya kuzama ili awape mfano wanadamu wasiingilie kazi ya Mungu pamoja na kuzama duniani, ili uyaone yaliyomo duniani ukapate kuvaa misuti. Bila misuti huwezi kuhubiri, bila kupata pesa ya nauli huwezi kwenda. Yale yote ni ya ulimwengu, ni majaliwa tu. Bwana atayatoa baadaye kwa wakati utakapofika. Yakifika yapokee, hajafika usiyatafute kwa nguvu. Tafuta kwanza roho za watu, mpendeze Mungu. Wala usitafute kwamba mpaka nipate spika. Nani aliyeitwa pamoja na spika? Neno spika tulifutilie mbali, limelemaza wahubiri wengi. Kupata kwanza spika ndipo aanze kuhubiri. No, nasemea upande wangu sijivuni, Toa ushuhuda Mungu alivyonisaidia mimi binafsi. Ukinipeleka kwamba Moses Kulola anajivuna, mimi sina hilo. Nilikaa miaka 17 nahubiri kwa kinywa. Miaka 17. Baadaye nikaacha kupata kabesa ni kadogo kuliko zile besa ni kubwa. Maiki yake ni ya kuweka hapa kama ubao, nikawa nakatupa hapo nahubiri kwa kinywa. Kadogo sana nakaweka mbele hivi, wala kule hawasikii. Hata hivyo nilivumiliana nako kwa watu wachache kwa miaka 2. Nikaja kupata besa ni moja kubwa kidogo sasa. Nilikaa nayo miaka 5. Ndipo nikapata spika kutokana na mtu huyu kutoka Tukuyu, watts 30. Nikasema imetosha. Ihimidiwe jina la Mungu Baba, na Mungu ataviponya hivyo havitakufa haraka. Sikiliza habari njema ziletazo utulivu kwa watumishi wa Mungu kama mimi na wewe. Unapenda nikwambie? Ninapoona watumishi wa Mungu hivi, moyo wangu unanigeuka kuwa kijana kabisa. Wakati huu siwezi kwenda kama zamani, nashindwa. Umefikia wakati wako, mwana wa Mungu, jitahidi, asiwepo wa kukurudisha nyuma. Jaribu kuchukua hatua yako, hata kama unavutwa huku, piga hatua tu, ikiwezekana piga mkono, nenda. Bwana ameniinua kwa ushuhuda wa upande wangu, sijui kwako kama amekuinua kwa njia ipi, mimi sijui alivyokuita, ndio maana na kuheshimu, kwa maana sijui alivyokuita Mungu. Siingilii kabisa juu ya mtu yeyote alivyoitwa na Mungu. Ukiniuliza habari ya mchungaji Lwakatare, namheshimu sana, kwa sababu sijui alivyoitwa na Mungu. Wito ule ni kutoka kwa Mungu, usipouheshimu utashindana na Mungu aliyemwita. Kila wito wa ndugu yako uheshimu, wala usiseme lolote juu yake, wala usikosoe juu ya injili yake na dhehebu lake. Please, watu wa Mungu, ile namna ya kukosoa madhehebu ya mtu anavyoendelea kuabudu, anaabudu nani? Hatukumbuki wana wa injili. Sisi sote ni sura moja. Mbona uingilie hali ya nyumba ya ndugu yako? Kukosoa, unamkosoa nduguyo, mwache na kuomba tu. Heshimu, shughulika na mambo yako alivyokuita Bwana. Ukimwona na mwingine mnakutana, mnafurahiana. Unapiga vita wapi? Huku na huku. Wala usimzuie zuie na kufanya hili. Mbona hata wanafunzi walisema, Bwana, tumewaona watu wakihubiri na kufukuza pepo tukawazuia. Yesu alisema mmekosea. Umekosea kuwazuia na kuwakemea. Hao sio adui yenu, kwa sababu yeye asiyenitukana mimi yu pamoja nasi. Kazi haiendi mahali ulipo. Mwite yule unayejua Bwana amembariki ana injili, mwite. Usiulize dini yako ni unasali, si ni Pentecost? Na umemsikia. Umemsikia akihubiri. Pastor Masalu, njoo hapo unisaidie.
Pastor Mbepela, njoo hapo unisaidie. Pastor, njoo hapa. Anakuita kule Kigambo, njoo hapo unisaidie. Unaenda kumsaidia ndugu yako. Kazi ni hiyo hiyo moja ya Mungu. Utakuwa msaada kwa wote, mchungaji wa watu wote. Pigie Bwana makofi.
Mbili, kabla sijaelezea upako. Kuna upako kwa habari ya maisha yako. Nisikilize, kuna upako kwa habari za maisha yako. Lisha upako wa kuhubiri Injili. Upako kwa habari ya maisha yako. Maisha yako maana yake upako kwa habari ya mapito ya njia zako za ulimwengu huu, kule utakakopitia, mapambano utakayokutana nayo, dhiki utakazopambana nazo, magonjwa ambayo utapambana nayo, hali ya jamaa yako na laana zake ambazo baba yako alikuwa nazo. Mashetani yatataka kushtaki kwa habari zako na yatakufuatia kwa mashtaka, kwa sababu Petro anasema iweni macho, kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi anasimama akitafuta kummeza mtu. Kitakachokusaidia ni nini? Unasema ni imani. Imani maana yake ni nini? Maana yake ni kupewa haki ya mguso wa uungu uwe pamoja nawe katika mapito ya maisha yako. Haleluya! Kuna watu wengine ambao wamejali sana kuhubiri Injili, lakini wamepoteza maisha yao kabisa. Yamepotea kabisa kwa sababu hawakushiriki upako kwa habari za maisha yao. Wao walishiriki habari za kuhubiri Injili tu. Kila mtu aliyeokoka anayo nafasi ya kupokea upako ambao nitaueleza hapa. Sasa jana niliendelea kusema, nikasema hivi, tunakapokuwa tunazungumza habari ya upako, tofauti ya upako na vipawa, nilisema ya kwamba wakati muondoko wa uungu unapoondoka katika uungu ule mmoja ule, wakati zile nguvu ama uweza wa akili za Mungu zinapoondoka kwenda mahali au hekima yake, maana kila kipawa hakika yake ni hekima, ni uwezo na akili na ufahamu. Kila kipawa, tofauti iliyoko ni kwamba katika kutolewa kipawa, kila kipawa huenda kufanya kazi sawasawa na makusudi, sawasawa na sababu zilizotolewa, sawasawa na makusudi ya kipawa kile. Kile kipawa kitakapoanza kujitokeza kama upako, hakitafanya jambo jingine lolote isipokuwa kile kile ambacho kimepelekwa kwa sababu hiyo. Na hii ndio maana watu wengi na wamekuwa na vipawa, na wakati upako unapokuja juu yao hupenda kutumia upako na kufanya vitu vyao, wanapoteza kabisa. Ndani ya upako ziko akili ambazo ni za ajabu sana. Kuna ufahamu ambao ni wa ajabu sana, kuna akili na uweza ambao ni wa ajabu sana, lakini hautafanya tofauti na jinsi ulivyopelekwa. Mpe Bwana nafasi, mpe Mungu nafasi. Siku zimekuja wakati nafasi ya Mungu itawaidia, na wale wa Tanzania ambao walifikiria kwamba Mungu amelala watajionea wenyewe wakati upako utakapokuwa unagawanywa vipande vipande. Na wale ambao wamejifanya kuwa watu wasioondoka mahali walipo, na wakuu wa nchi na watawala wa nchi ambao wamejiona ya kwamba wao hawatamsikiliza mtu, watakutana na upako na uweza wa Bwana. Watakutana nao, na wakati hautakuwa mrefu. Uwe na hekima ya kufahamu upako huu unavyofanya kazi. Haleluya, haleluya! Mungu anawapenda. Nataka ni Askofu Mkuu Kakobe nisamehe sana kwa sababu hii kitu nilitafuta nikimalizie wapi na hakitaisha, hakitakoma. Tusimame, tusimame. Uwepo hapa kesho ninapomaliza. Tuwe na msimamo mmoja Na ukiri mmoja kwa ajili ya nchi hii.
Mungu Baba Mtakatifu, wabariki wote watumishi wako.
Orabashita. Parababoriabasi.
Mtumishi wako ameweka mikono juu yao.
Yes.
Baraka hii itimie, itende kazi tatu sasa katikati yao.
Oriabababa. Oriabasita. Oriabashita.
Kristo, asante kwa uwezo na nguvu, maana utayafumua yote ambayo yamefungwa, nayo watayachota yaliyokuwa yamejaa mbele yako, yatakuwa yao na nyumba yako katika nchi hii ya Tanzania.
Orabashita. Oriabasita. Orabashita. Orabashita. Yes. Yes. Yes.
Mungu, wabariki watumishi wako wote, wabariki watumishi wako wote, wabariki watumishi wako wote, wabariki watumishi wako wote, wabariki watumishi wako wote.
Yes. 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 Ndio Bwana, ndio Bwana wa maisha. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
E Mungu, wabariki watumishi wako wote, wajaze na kufurika mafuta ya kondoo aliyenona, vipawa na uwezo, karama 9 kwa kila mmoja, macho 7 ndani na nje yafurike ndani yao, wasikie mwili wa Kristo ndani yao kwa ajili ya kazi yako nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio Bwana, tenda Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana. Yasema hekima. Ndio Bwana Mwokozi. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Orabababarabashita. Orabashita. Orabababarabashita. Thank you, Jesus. Thank you, Rabashita. Orabababarabashita. Thank you, Rabashita. Yes.
Baba wa utukufu, Baba wa rehema, mpaji mtukufu wa ajabu, sante kwa makao haya, sante kwa nafasi hii, sante kwa watumishi wako, sante kwa watumwa wako mbele zako, sante kwa Roho wako Mtakatifu, sante kwa vipawa vyako katikati yetu, sante kwa mkono wako uliotukuka.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Bwana bariki mtumishi.
Nyosha mkono wako Bwana, ukawapake kwa upya, ukawainue kwa upya, ukawahuishe kwa upya. Inua huduma zao, wapake mafuta kwa upya, wapake nguvu zako, wainue kwa upya Mwenyezi Mungu. Bwana, jina lako litukuzwe. Bwana, jina lako litangazwe, jina lako lihimiliwe popote utakapokwenda, popote utakapokuwa. Weza wako, weza wako Bwana uwe juu ya watu wako. Asante Baba, asante Baba kwa uweza wako, kwa uweza wako, kwa uweza wako, kwa uweza wako. Asante Baba. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Bless you, Lord. Bless you, Jesus. We thank you.